SMAUJATA maana yake ni shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. Tuko chini ya waziri mwenye dhamana Dorothy Gwajima. Kwa mantiki hiyo, naomba kutoa elimu kwenu. Ndugu zangu wa bodaboda, kumekuwa na matukio mengi sana ya kikatili mkihusishwa nyinyi bodaboda. Niombe kupitia hadhara hii mshike elimu nayowapa. Naamini nimepata elimu mara nyingi, lakini naomba nikazie kama kamishna taifa, na ninapoongea hapa namaanisha kwamba ni maelekezo kutoka taifa. Bodaboda mmekuwa na kasumba, ikitokea ajali aidha kwa bahati mbaya au kwa makusudi, mnamkimbiza mwenye gari, mnaenda kuchoma gari na kumdhuru dereva. Ni ukatili mkubwa sana. Yule dereva ulienda kuchukua hatua mkononi, sheria mkononi, vituo vya polisi vipo. Ni ukatili ambao unakuwa umelengwa makusudi. Lakini hatuishii hapo. Bodaboda mnafanya ukatili pasipo kujua au kwa kujua. Mnapita kwenye zebra, taa zimekuzuia, iwe Nyerere Road, iwe Pasiansi, iwe Buzuruga, nyie taa haziwahusu. Mnafanya ukatili kwa sababu unaenda kukuta unaenda kumgonga mtu anayevuka barabara sehemu yake ya kujidai, unataka kumgonga. Ni ukatili. Ukimvunja mguu yule mtoto utamtibisha mpaka apone, alafu utaenda kulalamika, familia yangu haina uwezo, mheshimiwa hakimu nipunguzie adhabu. Nawaomba sana. Mimi vile vile ni dereva mzuri wa pikipiki, japo na mimi pikipiki yangu ni kubwa 250, lakini ni pikipiki. Nikifika sehemu ya mataa lazima nisimame nisubiri mataa yaniruhusu. Lakini wapo bodaboda humu watakuwa wananifahamu, wanapataga bahati nikiwa na gari, lakini nikiwa na pikipiki nikisimama Sinai taa zikaruhusu akapita, hafiki laini polisi nampiga mkasi na lazima nimpeleke kituoni. Kwa hiyo niombe, kama mlivyoambiwa, hata kupakia mishikaki ni ukatili, sababu hakuna helmet tatu kwenye pikipiki, kuna helmet mbili. Unakuta mtu kapakia watu hadi wanne, mwingine hajakalia kei, amekalia taa ya breki ya nyuma kabisa ile nyuma ya parking amekalia pale. Unajiuliza, huyu ukisimama ghafla ukaachia breki, si kichwa kakipanda chini? Ukatili, ameacha familia. Ndugu zangu bodaboda, kuna matendo yanatokea kwa watoto wetu wa shule kufanyiwa ukatili wa kijinsia, aidha kubakwa au kulawitiwa, kudanganywa kwa chipsi, kudanganywa kwa mishikaki. Nawaomba sana bodaboda, mmehusishwa sana katika matukio haya. Hapa tunapoongea nina kesi leo, ni siku ya tatu ya Arusha, kwa sababu mimi ni kiongozi wa kitaifa, nashughulika mikoa yote ya Tanzania. Kuna bodaboda mwenzenu ana watoto wawili, mtoto mkubwa na miaka 6, mtoto mmoja na miaka 3, miaka miwili sorry, wa kiume. Kamchukua, kamfungia chumbani, kamlawiti. Kamaliza kumlawiti ile binti wa miaka 6 anaona. Akachukua begi lake la mgongoni akapakia nguo baadhi akaondoka. Mama anatoka kwenye biashara yake, anakuta mtoto analia, huyu binti anamuosha. Tatizo ni nini? Baba kafanya kitu kibaya, mtoto kaondoka. Baba kazima simu, alikoenda hapajulikani. Sasa unajiuliza, hivi bodaboda, haya maelekezo ni waganga wa kienyeji? Waliwaambia kwamba mkifanya hivi hautaendesha bodaboda, utaenda kuendesha semi trailer, au ukifanya hiki kitendo kwa mtoto wako utaenda kuwa na nyumba bangaru? Sijajua shida ni nini.